Siku ya leo ndo ilikuwa siku ya kumpumzisha mwili aliyekuwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, si mwingine ni Maunda Ellen Zahir Zorro, ambaye umauti ulimkuta siku ya tarehe 14 ya mwezi April ya mwaka 2022 baada ya gari ambalo alikuwa akiendesha lenye namba za usajili T 993 BBE aina ya Vitz kugongana uso kwa uso na gari la mchanga. Maunda ambaye alizaliwa siku ya tarehe 11 ya Februari ya mwaka 1986 ameweza kupumzishwa leo katika nyumba yake ya milele maeneo ya Toangoma, Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba msanii Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW, ni moja kati ya wasanii ambao wamepata nafasi ya kuweza kuwawakilisha wasanii wenzao kwa kuweka taji juu ya kaburi la marehemu Maunda. Lakini kwa ujumbe ambao ameutoa mtu mzima HARMONIZE, ametoa ujumbe kwenda kwa Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Wasanii pamoja na Michezo, si mwingine ni Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ambaye amezaliwa Septemba mosi ya mwaka 1979. Lakini pia ujumbe huo umeenda mpaka kwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alizaliwa Januari 27 ya mwaka 1960, na ulikuwa ni ujumbe mzuri sana, ujumbe wenye kufurahisha kutokana na kile ambacho kinaendelea. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kinaweza ku happen. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini katika hafla hizo za kuweza kuaga mwili wa marehemu Maunda, mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja ambaye amezaliwa siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980, pia ni moja kati ya watu ambao wameweza kuhudhuria msiba wa kuweza kumpumzisha katika nyumba yake ya milele mwanadada Maunda Ellen Zahir Ali Zorro. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba HARMONIZE ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata nafasi za kuongea, wamekuwa wakijaribu kuongea na saa, na kila mtu amekuwa anapenda kile kitu ambacho HARMONIZE amekuwa kiongea pale ambapo anapewa nafasi mbele za watu yeye mwenyewe kuweza kuzungumza. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, ameweza kuongea maneno mengi, lakini moja kati ya maneno ambayo ameweza kuyaongea mtu mzima Rajabu Abdulkahar ni kumuomba waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Mchengerwa pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, moja kati ya mama ambao wana upendo kwa watu wake na amekuwa akiwajali sana watu ambao wapo kwenye tasnia ya sanaa, kwamba inabidi familia ya Mheshimiwa Zahir Ali Zorro kwa maana ya Banana Zorro pamoja na baba yake na Maunda Zorro ambaye ameaga dunia siku ya tarehe 14, inabidi serikali iweze kuangalia namna ya kuweza kuisaidia familia hii kutokana kwamba ni familia ambayo imeweza kuinspire wasanii wengi sana kuingia kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around, Mheshimiwa Zahir Ali Zorro sio tu kutumikia kwenye muziki, lakini pia inabidi ufahamu kwamba Mheshimiwa Zahir Ali Zorro pia ni mmoja kati ya watu ambao walishawahi kulitumikia kupitia katika Jeshi la Kujenga Taifa kwa maana ya JKT. Kutokana na interview ambayo ameifanya miezi kadhaa iliyopita, Mheshimiwa Zahir Ali Zorro aliweza kuelezea historia yake kinagaubaga na akaelezea the way ambavyo amewahi kuitumikia taifa. Kikubwa naomba nikusogeze na historia kidogo ya Zahir Zorro na maneno ambayo aliweza kuyasema kipindi ambacho anaelezea historia yake. Alisema, naitwa Zahir Ali Zorro, nilizaliwa Dar es Salaam, mtaa wa Dr. Kik, sasa ukijulikana kama mtaa wa Lindi Gerezani. Ni mtoto wa kwanza wa baba yangu Mzee Ali Hamed na Bi Mola Singh Suleiman Zorro na Bi Pili Banana Mohamed. Nilisoma kindergarten ya Tapa ya mwaka 1959. Anaendelea kusema kwamba Mheshimiwa Ali Zahir Zorro alisoma middle 1 and 2 na mwaka 1960 akapelekwa Tabora kusoma dini, masomo ya Qur'an tukufu. Mwaka 1962 Alianza masomo ya elimu ya msingi katika shule ya msingi Kazeile Upper Primary School karibu na shule ya sekondari ya wasichana na si mbali sana na Tabora Boys Sekondari. Hakusoma darasa la pili, mzee Ali Zahir Zorro alirushwa mpaka darasa la tatu kutokana na yeye kuwa na ufahamu. Lakini ilivyofika mwaka 1964, anahisi ni mwezi wa 4, akarudishwa Dar es Salaam shule ya mtaa wa Kisarawe eneo la Gerezani ambapo alimaliza mwaka 1968. Baada ya hapo ndipo alianza safari ya muziki ambapo alienda Mwanza na kujiunga na bendi ya Super V kuanzia mwaka 1969 hadi mwaka 1973. Na baada ya muda mfupi alijiunga na Mara Jazz ambapo hakudumu kwa sababu aliamua kurudi nyumbani kwa mama yake huko Muonda, mtaa namba 22 jijini Dar es Salaam. Mnamo mwezi Novemba mosi mwaka 1973 aliajiliwa na Jeshi la Kujenga Taifa ambapo akiwa mwanajeshi kamili alishiriki katika bendi ya jeshi hilo iliyojulikana kama Kimulimuli Orchestra. Alidumu jeshini hadi mwaka 1989 alipoamua kuacha kazi na moja kwa moja akaenda kujiunga na bendi ya Sambuluma aliyodumu nayo kwa muda mfupi, kwani mwaka 1990 alijiunga na bendi ya washirika wa Tanzania Stars aliyodumu nayo hadi mwaka 1995. Bendi hiyo ilipovunjwa akawa mwanamuziki wa kujitegemea. Zahir Zorro amewahi kuanzisha bendi yake ya Mass Media ambayo ilivuma kwa wimbo wake wa Beatrice Affairs. Pia alipata kumsupport Banana Zorro ambaye ni mwanae alipoanzisha bendi katikati ya miaka 2000. Na pia amepiga sana show kwenye mahoteli. Pia amefanya mziki nchini Kenya. Kwa nchini Kenya alirekodiwa na lebo ya Legrand Kiza iliyokuwa na mtindo wa kizaizai. Pia ilikuja kuanzisha bendi ya Simba Wanyika maana ilikuwa imekufa hivyo. Alikuwa pia mwanamuziki wa Simba Wanyika. Kwa sasa amenunua vyombo vyenye thamani ya shilingi milioni 40 na hivi nguvu ya kifedha imepungua. Anasubiri wafadhili waliomwahidi shilingi milioni 5 ili aanzishe bendi upya ya Mass Media Extra Ball. Kupitia mziki, mzee Zahir Ali Zorro anasema kupitia mziki anasema amefika kwenye nchi za Kenya, Dubai, Uganda, Zambia, Afrika Kusini, Irani na nchi nyingi za Kiarabu, na katika tungo zote Cleopatra, Photo Album, Kisura, Beatrice Affairs na kingine na kadhalika, ndiyo nyimbo ambazo anazipenda mzee Zahir Zorro. Ndio historia fupi ya Mheshimiwa Zahir Zorro. I got no more Baraka and said thank you na sign out. Boom shaka.